Okay, kuna watu ambao wamecondemn Mama Aidah Odinga sana, tunamuita mini pig. Wanasema oh, wewe ndio endeleze legacy ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ungechukua hiyo job ya UNEP ambayo Ruto amekupea. Wengine wanasema oh, watakuita hivyo hata wewe utarudi kwa ndege kama huongei upelekwe Kang'o ka Jaramogi. Wanasema wacha niwaambie kitu moja. Unajua Mama Aidah Odinga kama ni kukataa kazi anaweza kataa kazi. Nyinyi mnajua hii ni familia ya kihistoria na iko na pesa ya kutosha, lakini kazi ni kazi, ndugu zangu. Kama mama amechaguliwa na Mheshimiwa William Ruto, rais wa nchi, amempea kazi ya United Nation and I mean Environmental Program, wacha aende afanye, lakini lazima pia tuseme ukweli kwa hiyo kazi. Waswahili wanasema kumegeaye tonge kumpiga mamako kitazama. Hiyo tonge ya ugali ambayo Ruto amemegea Mama Aidah Odinga, basi lazima amcontrol, apende asipende. Akisema nyamazisha Sifuna, itabidi Mama Aidah Odinga ajaribu vile atanyamazisha Sifuna. Akisema kanya mtoto wako Winnie Odinga afunge mdomo na ashone kabisa, itabidi Mama Aidah akanye Winnie Odinga. Implication ni gani? Implication utaona ya kwamba chama cha ODM ndio kinagawanyika vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi leta siasa ya ODM ukiwa ndani ya serikali. Nani atakupa hiyo nafasi? Kwa sababu utaambiwa if you don't shape up just shift out. Ruto atamwambia kama huwezi fuata matakwa ya serikali ambayo imekupea ajira, basi wewe toka hapa. Na unajua hapo Ruto atakuwa amewin. Kwa sababu gani? Watu wataona kabisa Ruto alikuwa rafiki ya Raila siku za mwisho mwisho, na Ruto hakuwa mnafiki baada ya Raila Amolo Odinga kupoteza maisha yake. Na kwa hivyo kama zawadi, kama reward, William Ruto akaita mjane wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na akampea kazi. Sasa vile amechukua hiyo kazi, pesa itaingia, lakini chochote kinaweza kikatokea. Na ndio maana nimekuambia kumegeaye tonge humpiga mamako kofi ukitazama. Ruto atafanya chenye anataka na mama yetu aliyekuwa bibi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu amempa hiyo kazi. Na si eti hiyo kazi watu wamekosekana wa kushika hiyo usukani wafanye vizuri kumuliko Mama Aidah Odinga. So choices have consequences. It is only time that will tell. Let us sit back and relax now and see what is going to transpire. And for the information I'm getting about Edwin Sifuna, tafadhalini mtuachie kijana huyo. Kijana hata anaweza kuja kuwa rais. Siasa mzuri ni ile ambayo tunakuwa na kitu inaitwa political tolerance. I don't necessarily need to be in your camp before we speak the same language. We can exercise democratic right whereby you give me my space also to politicize and give my own personal opinions. If Sifuna is not interested in joining the broad-based arrangements, leave him alone. Huyo kijana ako na maisha yake, lakini wananchi ndio watakao mpea ama kumnyima nafasi ya pili katika kaunti ya Nairobi kuwa seneta wao. So Edwin Sifuna, know that the youth and the people who believe in the people's power are behind you in this country. And nobody can bother you. Nobody can threaten your life because it is the youth who are going to give you, I mean, the security that you require. Kwa hivyo mwache kutishatisha Edwin Sifuna eti kwa sababu Mama Aidah ameingia kwa Ruto, eti kina Gladys Wanga wameingia kwa Ruto, au wameingia kurepresent matumbo yao. Na Mama Aidah Odinga sio maskini. Kama Ruto atampa condition ya kumuondoa kwa hiyo kazi ya UNEP ambayo amepewa, basi so be it. Mama Aidah akirudi Kang'o ka Jaramogi ama akirudi Karen Nairobi ama aende Diani Mombasa, ako na maboma all over, hata lala njaa kama we na mimi. So wale ambao mna criticize, oh, angechukua hiyo kazi, sijui mnafikiria nini. Kwanza ni challenge sana kwenu. Kama yeye ni bibi aliyekuwa politician mkubwa kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na anachukua hiyo kazi, wewe na kuchallenge. Any opportunity ikitokea wakati wowote, chukua hiyo kwanza.
Kaa ndani ufikirie siku zikihesabu mshahara yako, tujue vile itafika. Jambo langu la mwisho, wakati mwingine lazima sasa tuambiane ukweli. Mimi ni youth leader wa Wiper Democratic Movement, saa hii inajiita Wiper Patriotic Front. Lakini kama Mheshimiwa Kalonzo Stephen Musyoka hataamuka chini abadilishe mbinu, basi hata hiyo flag bearer atapewa haitafanya kazi. Na ndio maana mnaona mtu kama Rigathi Gachagua anamuonyesha madharau. Anaenda Ukambani kwa matanga, anamwambia wewe lazima ulete 4 million. Usipoleta 4 million hakuna haja upewe hiyo flag bearer position. Ndio maana Rigathi anamwambia Nairobi nitafill candidates wote. What will you tell Gachagua? How will you tell him off? Anajua wewe hata hujafanya branding. Leadership ya Wiper Patriotic Front and those people who are advising Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, it is high time tuambiane ukweli. Kalonzo Musyoka hajajibrand. Nakuru hatujui Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ni party leader wangu. Unajua tukicheka tukiona mheshimiwa anashuka kwa ndege tunamwambia ground imekubali, hapo ndio huwa tunaanza kupotea njia. Afadhali uambie mtu ukweli. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, apart from the rallies that you are attending in funerals, as your supporters have a feeling that you up your game and begin planning for your own rallies. Vile Gachagua anafanya Kirinyaga, vile Gachagua anapigwa tear gas huko Nyeri, Othaya, tunataka awe ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaendelea kushika ground. Kalonzo Musyoka hata haja invest kwa online timu peke yake. Kalonzo Musyoka hana billboard hata moja hapa Nakuru. Kuna new voters ukiwaambia Kalonzo Musyoka watakuuliza ndiye nani, lakini ukisema Riggy G najua watakuonyesha Riggy G ni mtu fulani.
Atoke apigwe tear gas.
So nyinyi advisors wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka lazima tuwaambie kweli, ndio muendelee kupiga kifua ati Kalonzo ndio sasa ni mzuri kuliko Ruto. Jua siku kama ya leo peke yake Ruto amejipanga na wafuasi wake ambao ni viongozi kutoka sehemu mbalimbali kule State House, wamepaint yellow and green, my friend. Na huyo ni mtu ambaye ako na resources na ako na machinery, anajipanga. Where is His Excellency Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka? Kalonzo Musyoka, ungekuwa umepiga hot campaigns across the country as early as now. Even Rigathi Gachagua angekuwa anaogopa kufungua mdomo akwambie atafield candidate Nairobi mzima. Ungekuwa umezunguka Kenya mzima kwa kampeni motomoto. Rigathi Gachagua angekuwa anaogopa kuja kwa bedroom yako Ukambani na akwambia ya kwamba eti ulete 4 milioni kwa meza. So wewe usipochangamka utarealize ya kwamba Rigathi Gachagua hata hataki kiti. He may get billions from William Ruto na haribu kura ya United Opposition, given that he is not allowed by the law to vie as president. Na yeye peke yake bila nyinyi pengine haiwezekani. Nyinyi bila yeye haiwezekani pia mshinde hustler. So huyo hustler anajipanga. Ukiconsider huyu mtu anakuanga na silent realignments, anatengeneza mambo yake kwa bedroom chini ya maji, alafu mnashtuka. Nani alijua Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba atajoin Ruto? Baada ya Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba kwenda, ilikuwa ni Nairobi Hospital penye Gachagua alikuwa impeached na akaenda huko akapelekwa kulazwa. Nani alilia kwa hao watu wote? Gathoni Wamuchomba ndiye alifeel uchungu ya Gachagua na akalia. Sasa kama yeye ndio nimeona State House siku ya leo, tuambiane ukweli, itakuwa ni ngumu sana kutuconvince kwamba United Opposition watamuondoa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na Ruto najua anaonyesha peupe dalili ya kwamba hayuko tayari hata kuondoka sasa hivi, na anawachekelea mtu ambaye anasema atawin kura na margin ya 3 million kutoka kwa opponent wake. Huyo mtu jua amejipanga na pesa, amejipanga na military, amejipanga na hongo, amejipanga na kuinvest kwa marketing strategy ya ground na online. Nyinyi endeleeni kusema hamuna pesa, endeleeni kusema oh, Wakenya wachangie pesa.
Tuambieni tu kweli, hata tusiende uchaguzi, aendelee, kwa sababu hakuna haja tuharibu hiyo pesa ya campaign na kulipa IEBC kudistribute hizo mabili almost 60 billion ati tunaenda kwa uchaguzi. But if you are serious, time is now. Come out and give us moral support. A party, a political party should be a brand. You must rebrand yourself in such a manner that an aspirant who is the potential customer can come to approach you so that you do business. Aspirant mgani hata akipewa free ticket atakuja kwa chama chenye anajua kabisa haija brand vizuri, haija engage grassroots wananchi, atakuja asimame nayo kuomba kura, anajua ataanguka. So you risk having your parties going without aspirants if you don't brand, if you also don't invest in online marketing strategy and ground strategy. Mimi nadhani nimefikia hapo. Wenye hamnijui, naitwa Robert Makokha Wangokho na mimi.